Tunaambia katika kukabiliana na uhaba wa mbegu bora za kisasa za kilimo mkoani Rukwa, serikali mkoani humo imeziagiza halmashauri za wilaya humo kuanza kushirikiana na gereza la kilimo la Molo ili kuanzisha utaratibu wa kupata mbegu ndani ya mkoa huo kuliko kutegemea wafanyabiashara wanaolengwa kupata faida zaidi badala ya kutoa huduma.
Katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa mbegu mkoani Rukwa, mkoa hauna budi kubadili mwelekeo na badala yake unatakiwa kuwashirikisha wadau katika kutatua changamoto zilizoko katika sekta ya kilimo.
Katika mkoa wa Rukwa, katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu, kuwajibika sana na kujituma. Napenda niwaombe na kuwasihi sana wote, ikiwa ni pamoja na mimi, tuache kufanya kazi kwa ya mazoea mazoea. Swala la uadilifu, swala la uadilifu, tuache kufanya kazi kwa kutafuta dili.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven ametoa maagizo hayo alipokuwa akihitimisha ziara ya kukagua maendeleo ya kilimo mkoani hapa na kubaini uwepo wa tatizo kubwa la ukosefu wa mbegu za kisasa katika msimu wa 2016-17, hali inayoashiria kuwepo kwa mavuno duni mwaka huu.
Ipo haja ya kushirikiana na wadau wengine, SIDO kwa mfano. Nimekwenda SIDO, nimekuta wana mashine ambayo itatumiwa kwa kukokota na ng'ombe, ikawa rahisi kupanda na kuweka mbolea kwa wakati mmoja. Inatengenezwa hapa hapa ndani ya manispaa ya Sumbawanga. Gereza la Molo, wale wana uwezo wa kuzalisha mbegu na wanaweza wakashirikiana na hawa wataalamu wa kuzalisha mbegu sehemu zingine.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia.